Kule Coco Beach tulisema pajengwe, parekebishwe, watu wakawe wanastarehe. Nako kila siku panasuasua. Fedha zipo. Msifikiri sioni. Na saa nyingine miradi mnaanza kubishana tu namna ya kumpata kandarasi. Mnavutana. Nasikia saa nyingine madiwani huwa mnavutana. Ninawaomba ndugu zangu, sisi wachaguliwa na ninyi wateuliwa, kiwemo mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya, shughulikieni miradi ya Dar es Salaam ikamilike mapema. Vingunguti we nimeisikia miaka sasa. Unamwona mkuu wa mkoa anatembelea hii, kesho yake huko hivyo hivyo. Nasema huyu mkuu wa mkoa anakwenda kujionyesha tu kusudi nilizike, ataona nitakapokaribia pale siku yangu. Nataka miradi ikamilike. Ninaambiwa sasa hivi kuna contractor, si ndio? Atamaliza lini? Paka mwakani tunasubiri tu mbuzi bila kuchinjwa. Paka mwakani.
Mheshimiwa Rais ndio kwa mujibu wa mkataba amesema mwakani atakamilisha.
Mkataba mmeuandaa ninyi?
Ndio.
Kwa nini mliuandaa kwa miaka yote hiyo?
Ila kwa mujibu wa National Housing watasema kabla watakamilisha kwa muda huo, usiku na mchana.
Mkataba mmeuandaa ninyi.
Ni kweli.
Umenielewa?
Ni kweli.
Kwa nini mpaka mwakani? Wanajenga vitu gani? Bilioni 14 inachukua miaka yote hiyo. Sasa shauri yenu, najua message sent and delivered.
Asante mkuu. Asante mkuu, tumesikia.
Lakini kwa ujumla ndugu zangu, miradi mingi, na singependa kuwachosha sana katika tukio hili la leo, kwa sababu ni kweli tukio hili la leo ni la furaha. Narudia tena kusema kwenye dhati kabisa ya moyo wangu, nawashukuru sana Seif kwa kuamua kuanza kutekeleza swala la viwanda kwa vitendo. Napenda kuwahakikishia serikali iko pamoja na ninyi. Hizi changamoto ndogo ndogo nataka kuhakikishia tutazimaliza. Na napenda niseme, ingawaje saa nyingine ukimsifu mtu ni vibaya, Wizara ya Viwanda sasa hivi inaelekea angalau kuzuri. Na mimi nakusifu Bashungwa kwa sababu mfano mmoja tu ambao umejidhihirisha, serikali tulinunua korosho miezi kadhaa. Korosho hizo tumekaa nazo bila kutafutwa mnunuzi. Nilipomteua tu huyu akaanza kutafuta wanunuzi, na mpaka sasa hivi korosho za shilingi bilioni 130 zimeshanunuliwa na zimeshasombwa na meli mbili, na kuna meli nyingine ipo na inapakia. Kwa hiyo unaona angalau yupo mtu anayeamua kuliko ambaye hawezi kuamua. Kwa hiyo nakubaliana na wewe Mheshimiwa mbunge wa Mvomero, uliyaona. Na mimi sipendi watendaji wanaonichelewesha. Hata angekuwa na sura nzuri namna gani, sura yake shauri yake huko akaiuze. Mimi nataka kazi, nataka matokeo, ili matokeo haya tuliyoyaahidi kwa wananchi yapatikane mapema. Tumebembelezana mno kwa miaka karibu 60 tangu tupate uhuru, tunabembelezana tu. Sasa angalau wapate mwaka fulani fulani, sio wa kubembeleza katika awamu ya 5. Nikiondoka watakuja wa kuwabembeleza, halo waziri nini nini. Tukibembelezana sana ndugu zangu hatutafika. Tubembelezane mpaka lini? Hatutafika. Na saa nyingine tukibembelezana ndio mambo hayaendi ndugu zangu. Linatengenezwa barabara, mnaanza kubembelezana tu. Mfukuze aje mwingine, tuko milioni 55.
Na mimi bahati nzuri angalau huwa nabembeleza. Nimemtuma waziri mkuu kila mahali palipo pagumu, yeye habembelezi, huwa anafyatua tu. Sasa niwaombe waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na wanani, ma-DC. Sisi tumekabidhiwa haya madaraka na wananchi. Sisi ni dhamana. Wanaotupima kazi yetu ni hawa wananchi waliotupigia kura. Tunatekeleza ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na baada ya miaka 5 tutaulizwa tumefanya nini. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu viongozi tuliopewa hiyo dhamana, tusimamie haya ambayo yanatakiwa kutekelezwa. Na ndio maana nawapongeza sana waheshimiwa wabunge wa Dar es Salaam, wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Zungu huyu saa nyingine anaweza akakuandikia usiku message. Siku moja niandikia message saa 8:30. Nimejifanya nimesinzia sinzia, akaileta tena nyingine. Nilichokifuatilia chenyewe ni kitu cha ukweli kabisa. Palikuwa na mizigo bandarini imekwama miezi, mizigo ya reli, wanabishana watendaji wangu namna ya kuitoa hiyo mizigo, na ni kwa ajili ya miradi ya kitaifa. Hawawezi wakakutana wa TRA, Wizara ya Uchukuzi, kusovu matatizo yao. Na hii ndiyo tatizo saa nyingine kwenye serikali yangu. Wanataka kila kitu kifanywe na rais. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Zungu. Baada ya kutoa maagizo, kesho yake wakakutana na mizigo ikaondoka. Sasa unaweza ukajiuliza, wizara yote ya uchukuzi hawakujua, wizara ya fedha hawakujua. Mizigo mingine ilikuwa hivyo hivyo Mwanza, ilikaa karibu miezi 3 ya kujenga meli kule. Narudia tena, watendaji wangu, si vizuri kuzungumza hadharani, lakini saa nyingine ni lazima nizungumze. Muwe mnazungumza, mna communicate. Ili swala linapokwama mahali mlitatue ninyi kwa ninyi, makatibu wakuu wa wizara hii na wa wizara hii, waziri wa wizara hii na wa wizara hii, mkuu wa mkoa wa mkoa huu na mkoa wa mkoa, DC wa hapa na wa hapa, katibu tarafa wa hapa, mtendaji wa kata, tutasolve na tutakuwa tunasolve matatizo ya wananchi. Na hilo ndiyo jukumu letu. Kazi za uongozi ni ngumu. Huwezi ukawa kiongozi ukafikiri unapata raha. Ingekuwa Zungu naye angekuwa ameshanenepa, lakini unamuona anachongoka tu kama mimi hapa. Kazi za watu ni ngumu, lakini tuna wajibu wa kuzitoa na kuzifanya kwa sababu ni sadaka. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, hata ya matatizo ya kupima mianga, waziri wa viwanda au katibu mkuu wa wizara ya viwanda ameshindwa kuwauliza wale wa Arusha watu wa atomic energy, kwa nini wameng'ang'ania Arusha? Si waje wachukue sample zao pale, wanafanya analysis usiku na mchana pale bandarini. Kwani walifungwa hizo nuclear elements zimeng'ang'ania Arusha tu? Hizo gamma rays ni lazima zipimiwe huko tu. Kwa hiyo ni mambo mengine ni decision, lakini watu wanataka wawe wakubwa tu. Asumbuliwe mfanyabiashara, arudi hivi, afanye hivi. Sasa ninayazungumza haya nikiamini kwamba mtayazungumza. Nataka mimi niambiwe, bana, tumewaambia wa nuclear kule wamekataa, atomic energy kule hawataki kuja. Basi unamtoa unateua mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge, mimi nakushukuru sana. Na wewe nakupongeza tu sana.
Napongeza kamati yako, inafanya kazi nzuri na isaidia serikali. Ndugu zangu, nimezungumza ya kutosha, nisije nikajisahau nikasema CCM oye. Lakini nawashukuru sana wananchi wa Vingunguti, ninawashukuru sana wafanyakazi. Nina uhakika mambo mengine yatashughulikiwa na ndugu Sefu, ana moyo mzuri, ili kusudi wafanyakazi hawa siku nyingine tunakuja tunafurahi. Na ninakubaliana na mawazo ya waheshimiwa wabunge kwamba ni vizuri angalau mahali panapojengwa kiwanda wafanyakazi wa maeneo hayo waweze kufaidika, lakini pia hata huduma za jamii, hakuna ubaya ukijenga hata kituo cha afya kidogo, ili wananchi wa maeneo haya wanakuja wanapata hata vidonge na kadhalika, na pakawa na communication nzuri na Wizara ya Afya na kadhalika. Tukiyafanya yote haya kwa pamoja, hakuna linaloshindikana ndugu zangu. Tutajenga nchi hii na nchi hii itaendelea. Nchi hii ni tajiri mno ndugu zangu, ni tajiri. Na mimi nafurahi kuzaliwa kwenye nchi ya Tanzania ambayo ni tajiri, na jukumu langu ni kuwahakikishia Watanzania utajiri uko wapi na tufanye nini. Na hata sasa hivi wameshaanza kuelewa, unapojenga standard gauge wanajua kumbe hili nchi ni tajiri. Lakini mapambano ni lazima yawepo. Tutawekewa mapingamizi, lakini tusimame imara. Na wasaliti watakuwepo. Wasaliti walikuwepo tangu enzi za Mungu alipoumba dunia, akatengeneza malaika, malaika wengine wakagoma, ndio mashetani yanayotusumbua huku. Kwa hiyo wapinzani hawawezi wakakosa. Inashikwa ndege ambayo imenunuliwa kwa fedha za Watanzania pamoja na fedha za mama yake na baba yake, halafu yeye kule anashangilia, alafu ndege imeshikwa. Anashindwa kuelewa kwamba hiyo ndege ilichangiwa na mama yake, dada yake, mshikaji wake, mjomba wake. Anashindwa kuelewa kwamba ile ni kodi ya Watanzania maskini. Lakini kwa kutokujua na kwa kutumiwa, unakuta anasimama pale anashangilia, nafuu ingeshikwa ndege. Ndege sio ya Magufuli, ndege ni ya Watanzania. Mimi nikifa hapa naiacha ndege pale, inawatumikia Watanzania, inawasafirisha Watanzania. Wengine wanawahi wagonjwa kumpeleka Muhimbili, anafika anakwenda kupona. Ni mali ya Watanzania, inawaleta watalii, wanapata pesa. Kigwangalla anaitwa waziri kwa sababu ya watalii, lakini mtu anashangilia limeshikwa. Unaweza ukajua huyu amepungukiwa kichwani, si mtu wa kawaida. Wewe uwe na duka lako kijijini, patokee majizi waibe duka lako, halafu mtoto wako ashangilie na umemzaa wewe hapo hapo dukani. Au uwe na mifugo, una ng'ombe, ng'ombe wako afe au waibiwe, mtoto wako anayekunywaga hayo maziwa aanze kushangilia, utamuona huyo mtoto na kasoro. Kwa hiyo wenye kasoro wapo, tuwasamehe, tuendelee kuwaombea. Na viongozi wa dini muendelee hawa kuwaweka kwenye maombi, muendelee kuwakemea. Baba Askofu, muendelee kuwakemea mashetani yaondoke kichwani mwao. Mashehe muwasomee dua ili wakatambue kwamba Tanzania ni ya Watanzania wote, kwamba Tanzania ni ya makabila yote, kwamba Tanzania ni ya vyama vyote. Uwe Chadema, uwe Kafu, uwe UDP, uwe huna chama, Tanzania ni yako. Na kwamba maendeleo hayana vyama. Tunataka nchi hii tuitoe mahali ilipokuwa iende mahali fulani.
Nilishasema hii nchi is a donor country. Tulishika madini ambayo tulikuwa tunaibiwa kila mara. Nikasema haya madini hayaondoki. Hao hao walitoka wanasema hii tutashtakiwa, serikali itafilisiwa nini, maneno kila siku. Njia nzuri ya mtu wa namna hiyo ni kumpuuza. Kesi wameshinda wenyewe huko, sasa tumepewa madini yetu tutashirikiana na watu wengine. Wale waliokuwa wanatuibia, kwa heri mwalimu. Maana yake tutaingia mkataba mpya wa 50-50. Hizo fedha zitakazopatikana zinaenda kwa Watanzania, zikawahudumia wagonjwa. Tumejenga hospitali zaidi ya 352. Hizi hospitali zinawasaidia maskini. Fedha za kujenga hospitali hizi zinatokana na kodi pamoja na haya madini. Tunasomesha watoto wetu kwa kutoa bilioni 23.863 kila mwezi, ili watoto hawa wa maskini wakasome, ili na wao siku nyingine wakawa wanaandika Twitter kama wanavyoandika hawa. Hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba ndugu zangu wa Tanzania, na kwa sababu niko hili nimelizungumza, niwaombe sana tushikamane katika mapambano ya maendeleo. Msitegemee kupendwa. Hatuna mjomba. Ni lazima tujitegemee sisi wenyewe kwa nguvu zetu. Na ndio maana kazi trilioni 6.5 zinatumika. Wanajiuliza hawa wamezitoa wapi hizo hela? Mnapojenga reli hapa, hii reli inajengwa kwa fedha zenu, trilioni 7.5. Lazima mtu ajiulize hawa hela wanazitoa wapi? Wanachimba mpaka reli ya kupita chini, hatujaomba mkopo. Lazima watu wajiulize hawa wametoka wapi? Kwa sababu sasa ndio tumeanza kujijua. Lazima ni kitu cha kawaida. Kama mtu ulikuwa unauza mitumba, kesho yake wakuona una duka, watasema tu si ajabu kasingiziwa umeiba. Kikubwa sisi ni kushikamana. Sisi viongozi tuko hapo kwa ajili ya kuisaidia nchi kuivusha. Nitamaliza zamu yangu, watakuja wengine. Lakini katika zamu yangu nataka watu wanyonge wa Tanzania wasionewe, wasiibiwe, wasidhulumiwe. Niliomba kura kwa ajili ya hilo, na hiyo ndiyo sadaka yangu kwenu wa Tanzania. Msifikiri kazi naifurahia sana, nateseka kweli. Siku nyingine unapita siku kucha hujalala. Unakaa huku wengine wanaiba dhahabu wanaweka kwenye mananasi. Unageuka hivi mwingine anafanya hivi. Unakaa huku unaambiwa mkurugenzi huyu hakusanyi kodi, anazira hela. Ni changamoto kubwa, na hizi ni mali za Watanzania. Kwa hiyo tunaposimama kidete katika kuzitetea, lengo letu ni kuwatetea Watanzania ambao ni wanyonge na wanahitaji nguvu zetu sisi kama viongozi wao. Ndugu zangu, ndugu Sefu nisaidie, nilikuwa nachomekea tu haya kidogo. Lakini nawashukuru sana, namshukuru sana huyu mpiga muziki Harmonize. Kilichonifurahisha nywele zake zimefanana na suti yake.
Nikaona kumbe mambo yanawezekana, ila tai ikawa nyeusi. Nikajua watani zangu wa machinga ndio maana wanasema machinga kuchere. Lakini nawashukuru wanamuziki wengi wote wamekuwa wakifanya kazi nzuri kwa kuitangaza nchi yao, waendelee kuitangaza. Nawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuiombea taifa letu. Nawashukuru mabalozi ambao siku zote wamekuwa wakishirikiana na nchi katika kujenga maendeleo ya taifa letu. Nawashukuru wawekezaji na ninyi wawekezaji wa kina Superdome na wafanyakazi wa Tanzania wote kwa ujumla. Mungu ibariki kiwanda hiki. Mungu abariki wamiliki na wafanyakazi wa kiwanda hiki. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amehitimisha hotuba yake katika eneo hili la kiwanda cha Pipe Industries. Na sasa yu tayari kwa ajili ya kufungua rasmi kiwanda hiki, kiwanda ambacho kimejengwa katika eneo la viwanda hapa Vingunguti, kikiwa kimejengwa katika eneo la ukubwa wa ekari 35, na ametaja Mheshimiwa Rais katika hotuba yake, kwa mujibu wa takwimu, idadi ya wafanyakazi 215 wameajiriwa hapa katika awamu ya kwanza. Awamu ya pili itapelekea nafasi ya ajira kwa Watanzania 500, kwa idadi itakuwa imeongezeka. Lakini pia amesisitiza juu ya umuhimu wa kulinda viwanda vya Tanzania. Hili Mheshimiwa Rais amelifafanua vizuri sana juu ya kulindwa kwa viwanda vya Tanzania, na ametoa agizo kwamba lazima miradi yote hapa nchini, kama ni miradi ya maji, hasa miradi mingine ya barabara na miradi mingine yote, basi viwanda vya nchini vilinde kwa bidhaa zake kutumika katika miradi husika. Lakini pia amekemea wale ambao wanabeza jitihada za serikali katika kuleta maendeleo.